Na huyu mtumishi wako Askofu Anthony Mathias Banzi, ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee watu wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuko wasafiri hapa duniani. Mungu Mwenyezi atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa tushushe mwili wa marehemu kaburini mwake.
Wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Ndugu zangu, kwa kuweka udongo, naomba niwakaribishe wahashamu mababa askofu wote wakitanguliwa na Mwadhama, pia viongozi wakuu wa dini, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mkuu wa mkoa, wawakilishi wa mapadri wa jimbo, pia mashemasi wetu, wanadarasa wa hayati Baba Askofu Anthony Banzi, pamoja na wale wawakilishi wa vikundi tulivyokuwa tumekwisha kuviandaa. Karibuni sana. Nawaalika Baba Mhashamu maaskofu wote, karibuni.
Ndugu zangu, sasa tutaweka mataji ya maua. Atakayeanza ni askofu kiongozi wa ibada, naomba abebe taji na kuliweka. Atakayefuata ni askofu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi. Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, tafadhali. Kisha atafuata Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Atafuata Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Naomba afuate Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afuate mwakilishi wa UMAWATA Tanga. Afuate mwakilishi wa shirika la Kuu UMAWATA, tafadhali, UMAWATA Tanga. Mwakilishi wa familia, mwakilishi wa wafanyakazi jimboni Tanga, mwakilishi wa halmashauri ya wajane jimboni Tanga, mwakilishi wa watoto wa Yesu, Shemasi mwakilishi. Fuateni mwakilishi na wale wa ujumbe wa Baba Askofu Banzi, taji maalum hiyo. Mwisho ni Baba Askofu Mbowe. Kisha tunaomba mwakilishi wa maaskofu wa madhehebu mengine tafadhali, na mwakilishi wa jumuiya ya Waislamu. Naomba mwakilishi wa familia bila Tadei Antonio wa shukrani aje mbele kidogo tafadhali.
Weka machoni kwa wale wanaoitazama, ndivyo Baba Banzi pia naye ametoweka machoni petu, lakini ile ndege haipotei, bali ipo katika ukubwa wake ule ule katika kiwanja inakoenda kutua. Hivyo ninaamini kabisa kwamba tunaye mwombezi wetu leo, Baba Banzi mbinguni. Tuendelee kumwombea na kushukuru kwa zawadi ya maisha yake. Asante sana.
La milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Ndugu zangu wapendwa, sasa tutapokea baraka ya Baba Askofu Mkuu.
Bwana awe nanyi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu.